Ilikuwa iko hatarini kuchoma. Mitangani, hata pale kwetu kuna mtoto wa Mitangani aliregeshwa. Tsangatsini nayo kina Munuve toka jana wanakanya hiyo vita, hiyo kondo ya ukalapano ni were mbalamoche. Kila mahali kuna shetani ameingia. Sasa tukisema ni shetani, tuanze kukaa na watoto wetu sisi ili kwamba tuone ya kwamba umekanya mtoto wako, ili kwamba akifika kule, mimi nami kama nimekanya wangu pale, ile shule haitaungua. Kule Kibao Kiche hivyo hivyo, nasikia hata St. John's kule kulisoma mtoto wangu. Ama wewe mzazi mwenzangu, njoo ukae na mtoto wako, ili kwamba hizi shule ambazo tumezijenga wakati wa Kazungu Kambi, zile shule ambazo tumezijenga huu wakati huu tuko na PK ziwe salama, kwa sababu hawa watoto wamekuwa zaidi ya magaidi. Na nakwambia hivi, kama mtoto wako ni gaidi, mtoe na mapema. Maana kile ukirehendeka kule ulinzi, kile kilichofanyika kule ulinzi kile. Mimi niliona juzi, niliangalia TV, kuna wasichana sita walikuja wakakuja mbio na usiku wenzao wamelala, wakakuja paka hapa mlangoni, wakasema wewe wakisha huku kwanza, halafu ufunge mlango. Mimi nitawakisha hapa katikati, halafu na mimi nitaweka magodoro sehemu ili kuwaka. Na yule mwingine akaenda kule mwisho naye akasema nikiwakisha tutokeni tufunge. Sasa huyu mtoto kama ni mtoto wako mkatae, kwa sababu yeye ni zaidi ya jambazi. Manake walifunga milango ili watoto wa wenzao wafe. Haya wafikiria yeye kwako vikaro kalona mrera na nidhamu wa kwangu ni mkora, ende akafunge mlango ahoho mafe kwamba ni mabanzi mahenda vipi.
Kuna one notorious guy hii ya Mawoza Panga Boys leader tulimshikia hapa Changamwe, eh? Na ni kijana wa 19 years. So si mnaona ile vitu nilikuwa nawaambia ni 19 years. So kama nyinyi wazazi, zile operations zenye zinafanywa Malindi, Kakoneni, alafu watoto wao wakora wengine wanakuja kujifichia huku, tafadhali peana report kwa mzee wa kijiji, peana report kwa assistant chief, alafu sisi tunakuja tunamchukua penye anafaa kuwa.
Na tutazungumza na maprincipals wa mashule, manake vijana wamekuwa wenye shida. Shule zinachomwa, vijana wanaletana shida, wengine wanakufa, lakini tunasema nidhamu ya watoto inaanza nyumbani. Wazazi ambao mko hapa, tuhakikisha kwamba vijana wetu tunapokuwa nao nyumbani tunahimiza mambo ya nidhamu. Na wale walimu ambao mko hapa, tuhakikisha kwamba katika shule tuko na systems za kuhakikisha kwamba vijana wanapokuwa na shida aidha za kimafikra ama shida zozote, tuwe tunaweza kusikizana na wao ili waishi wakiwa wazuri.
Tabia ambazo tumeziona na watoto wetu, tunawapeleka shule wakasome, hatukuwapeleka shule kwenda kuchoma shule. Kwa hiyo kama wewe ni mzazi, jukumu lako ni la nini? Jukumu lako ni la nini wewe? Kufundisha mtoto wako awe na tabia nzuri, aende skuli, asome, afanye mtihani, afaulu, aende skuli nyingine ya juu. Hatusemi aende huko skuli nyingine ya juu, asome, afaulu, aende chuo kikuu, asomee udaktari kama Dr. Yeri, eh? Ama ukuwe kama Madzayo. Maana mimi nasoma na nasoma haki yangu, sisomere na mtu babo hatoka kalona nonera wivu, hakuna cho sema mimi naweza kahenda, maana yo akili ndio vya ni Mulungu wangu.
Watu wanasema oh, boarding school zifungwe, oh sijui nini. Mimi I have nothing against boarding school. Hata mimi mwenyewe pia nimesoma boarding school. Na boarding school mimi imenisaidia. Haimaanishi samaki moja akioza bahari yote samaki wote wameoza. Kile kitu ambacho sisi tunapaswa kufanya kama serikali ni kuhakikisha ya kwamba katika dom zetu, katika zinaitwaje dom kwa Kiswahili, maabara, bweni, katika mabweni yetu tuwe tuko na facilities za kutosha za kuweza kupambana na huo moto.